Haleluya! Nguvu ya kustawi.
Amen.
Daudi anatueleza neno zuri kabisa ya kwamba ili upate kustawi ni lazima uwe na haki.
Amen. Amina. Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Mwenye haki huwa anastawi kama mtende.
Amen.
Manake ukishatengeneza mazingira yako ya haki na Mungu akakuhakikisha kwamba mtu huyu ana haki, ujue kila wakati na kila majira utakuwa unastawishwa.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina. Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Mungu wetu ni wa utaratibu sana na huwa anaangalia haki.
Kabisa.
Ndio maana wakati mwingine alisema na nabii Isaya akasema, njoo tuojiane, eleza shida zako upate kupewa haki yako.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Haki ndio inawakufanya biashara yako istawi.
Amen. Kabisa.
Haki ndio inakufanya familia yako istawi.
Amen. Amina.
Haki ndio itakayokufanya huduma yako istawi.
Amen.
Yaani chochote ulicho nacho kitafutie sana haki, ndipo na Mungu atakustawisha kama mtende.
Kabisa. Amen. Ndio. Kabisa. Amina.
Ukiona ustawi kwako umeondoka, ujue kuna mahali haki yako imeibiwa, kuna mahali haki yako imepotea, na huwa inaweza ikaibiwa kwa aina mbalimbali, aidha kwa maovu, aidha kwa maadui kuona choyo na chuki.
Amen. Kabisa. Ni kweli. Amen. Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Asilimia kubwa kuna watu wamenyang'anywa haki zao, wengine wamenyang'anywa haki kimwili na nyingine haki kiroho, kwa sababu aina za haki ziko mbili.
Amen. Kabisa. Amen. Yes.
Kuna haki katika ulimwengu wa roho na kuna haki katika ulimwengu wa mwili.
Kabisa. Amina.
Hasa haki tunayoiongelea leo ni katika ulimwengu wa roho, kwa sababu yenyewe ndio inaanza kwenye roho, ndio inatokea mwilini.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Ukishaipoteza rohoni, ujue hata mwilini haiwezi kuwepo.
Ndio. Haipo.
Sema ameni mpaka maadui wasikie.
Amina.
Kama ulikuwa na haki ya kazi alafu kwenye ulimwengu wa roho wakainyang'anya, ujue hata mwilini haiwezi kutokea.
Amen. Amina. Kabisa.
Utakuwa ni mtu wa kwenda kupuyanga kuomba kazi, lakini haki yako ilishapokonywa, haki yako ilishachukuliwa.
Amen. Haipo. Amina.
Na haki ikishachukuliwa hauwezi kustawi.
Amen. Ni kweli.
Mtu ili apate kustawi ni lazima apate mahitaji yake ya kimsingi.
Amen. Ndio. Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema haleluya.
Haleluya.
Tunajua mtu anapofanya biashara akafanikiwa, wateja wakaingia, ndipo anastawi.
Amen. Ndio. Kabisa.
Lakini unaweza ukawa na biashara lakini haki ya wateja ikawa imeibiwa.
Hapo. Ndio.
Kwa hiyo lazima unyauke, lazima uwe nyikani, lazima uwe jangwani.
Haipo. Amen. Kabisa. Ni kweli.
Lakini kwa maombi ya leo tukiomba kisawasawa, kuna vitu vilivyonyauka vinaenda kustawishwa.
Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Umekuwa ukilia sana, umekuwa ukilalamika sana, umekuwa na uchungu mwingi kwa sababu haki yako iliibiwa rohoni.
Amen. Ndio. Ndio. Ni kweli.
Walikuona wasoma nyota ambao wanasimama kila mwezi, wale ambao nabii Isaya anasema sasa na wasimame wasoma nyota, wajuao falaki, wanaosoma mambo ya kila mwezi, ili wapate kukutetea na mambo yatakayokupata.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Manake kila mwezi kuna wasoma nyota, kuna wajuao falaki, wanajua mwezi huu wa 8 Mwamtoro anaenda kumiliki nyumba, mwezi huu wa 8 Mwamtoro anaenda kupata ndoa.
Ndio. Wapo. Ni kweli. Hey. Kabisa. Hey.
Kwa hiyo wameshaisoma nyota yako, wanaelewa ni nini kinatokea.
Amina. Hapo.
Kwa hiyo ili wakunyang'anye lazima wapokonye haki yako.
Amina. Hey. Ni kweli.
Sema ameni yenye ushindi kabisa.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Leo kwa maombi ya kustawi lazima tushughulikie na wasoma nyota, lazima tushughulike na wajuao falaki, wale watabirio mambo ya kila mwezi, waangaliao mambo ya kila mwezi, ili kuzuia na kuharibu, watashughulikiwa katika jina la Yesu.
Ndio. Amen. Ndio. Wote. Ndio. Amen.
Na uhakika wakishashughulikiwa lazima ustawi utaonekana kwako.
Amina. Ndio. Ayayaya.
Unasema ustawi utatokea kwako.
Amina.
Vile ulivyo hautabaki kama ulivyo, bali kuna mazingira Mungu atayafanya na utastawi katika jina la Yesu.
Kabisa. Ndio. Ayayaya. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Hebu sema leo, hebu sema leo, ni siku
Leo. Leo
Usiku Ya kupokea roho ya ustawi
ya kupokea roho ya ustawi katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Yes.
Wewe hujawahi kuona tu mahali unapaka mafuta yako ya Sweetheart lotion, lakini watu wanapaka vipodozi vya gharama na wanakuambia tunakuona unang'ara.
Hapo. Ni kweli. Hapo.
Unapaka nini mwenzetu?
Hapo.
Sema amina.
Amina.
Kumbe wewe unajipaka tu mafuta yako ya nani?
Ni kweli.
Ya kula. Sema amen. Wao wanahangaika na ya gharama, lakini we bado unazidi kumeremere.
Amina. Amina.
Manake vitu hivyo vinaanzia rohoni.
Ni kweli kabisa baba.
Watu wana mishahara mikubwa, we unapata kidogo, lakini wewe unaonekana kuliko wao.
Hey. Ndio.
Manake ni roho wa kustawi Mungu amemweka ndani yao.
Mkubwa. Ndio. Amina.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Wanaweza wakaenda kwenye mabotiki makubwa wakanunua mavazi ya gharama, lakini wewe ukivaa dera lako unapendeza kuliko wao.
Hey. Ya gharama. Hapo.
Manake ni Mungu anakustawisha, ni Mungu anakuheshimisha.
Amina. Amina. Ni kweli.
Sema amina yenye nguvu popote ulipo.
Amina. Yes.
Tuendelee msomaji. Kuna kanuni.
Kuna kanuni zinazoongoza ustawi katika maisha ya watu, na kanuni hizo ni: kanuni ya kwanza, baraka zinafuata utii. Mtu anapomtii Yesu Kristo, baraka lazima zimfuate. Katika Biblia, kila amri ya utii inafuatana na ustawi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 2 hadi wa 6.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Itabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Nukta. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanuni ya kwanza kabisa ya kustawi ambayo huwa inaleta baraka ni utii.
Amen. Yes. Amen. Kabisa.
Musa anasema na wana wa Israeli ya kwamba wakati huo mtakapotii na kusikia sauti ya Bwana Mungu, ndipo mtabarikiwa mjini na mtabarikiwa mashambani.
Amen. Amen. Kabisa. Amina.
Manake ili uweze kustawi ni utii.
Amen. Ni kweli.
Ukitii sauti ya Mungu, ukitii neno la Mungu, ukitii watumishi wa Mungu, ndipo utakapobarikiwa sana, ndipo utakapofanikiwa sana, ndipo utakapostawi sana.
Hey. Ndio. Amen. Amina. Kabisa. Amina.
Manake baraka zinakuja kwa sababu umekuwa na mtu wa kukubali.
Amen. Ni kweli.
Sema amina.
Amina.
Umekuwa ni mtu wa kulishika neno.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Maandiko yanatuambia hautaenda shambani usibarikiwe, hautaenda mjini usibarikiwe.
Kabisa. Ni kweli. Hey, ni kweli.
Manake kuna vitu watu wengine watavifanya hawataona baraka, lakini wewe ukigusa tu kidogo baraka zinaambatana na wewe.
Ndio. Ni kweli. Amen. Zinakuwa nyingi.
Hii yote ni kwa sababu ya utii.
Ndio. Yes.
Usione watu wanastawi ukafikiri wana kipato kikubwa sana.
Amen. Hapana.
Hapana, ni kwa sababu wanatii maagizo ya Bwana Mungu, kwamba Mungu amesema tutoe zaka, Mungu amesema tutoe sadaka, Mungu amesema tuombe, Mungu amesema tuwe na bidii ya kufunga, tuwe na bidii ya kukesha.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina. Amen.
Ile pale ndio unatengeneza ustawi wako. Na maana katika ulimwengu wa roho, utu wako wa ndani ukisha kuwa sawasawa, ujue hata utu wa nje utaonekana sawasawa.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Kabisa kabisa.
Sema amen yenye nguvu. Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina. Amina.
Sasa utii huu haukubariki wewe peke yako, mpaka uzao wa tumbo lako utabarikiwa.
Amen. Yes, ni kweli.
Yaani tule tutoto unatuona ni tudogo, yaani kuna baraka ambazo wewe unatakiwa kuzitengeneza kwa utii wako.
Hey. Kabisa. Ni kweli.
Sema amen.
Amen.
Hata kama hayuko kwenye ibada, hata kama hataki maombi, lakini wewe umetii, kuna mambo unakubali kwa Mungu, lazima Mungu anaangalia na uzao wako.
Amina. Amen. Amen. Kabisa kabisa.
Ndio ile anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na litabarikiwa kapu lako la kuweka unga.
Amina. Ndio. Kabisa.
Manake pale unapofanyia kazi ni kapu lile, kila wakati litakuwa linabarikiwa.
Amen. Ni kweli. Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen popote ulipo.
Amina.
Anasema kuna uzao wa wanyama wako na mifugo yako Manake hautafuga tena kuku wafie bandani.
Yes. yote. hapo Ni kweli.
Hautafuga tena ng'ombe wasilete maziwa Hautafuga mfugo wowote usikuletee matokeo.
Hey. kabisa. wowote Amina.
Kwa sababu ni agizo la Mungu.
Ndio.
Na Mungu akisema ni agano
kabisa.
Aliweka agano na Ibrahimu.
Amen.
Akamwambia utakaponisikiliza kile ninachokisema, nitakuwa na baraka hizi zitakujilia Manake nitafanya uzao wako kuwa kama mchanga wa baharini.
Ndio. Amen. kabisa. Amen. Yes. Kabisa kabisa.
Na Mungu alitekeleza.
Ni kweli.
Akishasema ni agano tayari.
Ni kweli.
Akishaagiza ni agano tayari.
Amina.
Kwa kinachotakiwa ni kutii kile anachotaka.
Ndio. Amina.
Sema amen.
Amen.
Gusa jirani yako mwambie utii.
Utii Ndio unakufanya ustawi.
ndio unakufanya ustawi. Haja kuelewa, mtikise mwambie jirani.
Jirani.
Utii.
Utii Ndio utakufanya ustawi.
ndio utakufanya ustawi.
Yes, ungesindikiza na makofi mazito wa mama mkapiga na vigeregere vizuri kwa Bwana. Ndio.
Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo.
Yes. Ni kweli.
Watu wanafikiri ni na pale anapobarikiwa ni kanisani ndo aingiapo na atokapo.
Hapo.
Manake mahali popote utakaposema naingia, kuna baraka Mungu amekuandalia.
Ni kweli. Popote Zipo.
Sema amen.
Amen.
Ukisema natoka, kuna baraka Mungu amekuandalia.
Ndio. Tayari.
Ndio maana kusema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
Ndio. Kabisa.
Ukiingia kazini kwako baraka zipo.
tayari Zipo.
Ukitoka kazini, baraka zipo.
Ndio. Zipo.
Kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba mahali pa kupata fedha ni pale kwenye eneo lake la biashara.
Amen. Amen. Hapo.
No.
Yes.
Mungu amekuwekea baraka maeneo yote.
Ni kweli.
Unaweza ukatoka tu barabarani unatembea, baraka zikakufuata.
Amen. Ndio.
Biblia inasema nitaziamuru baraka zikujilie.
Ndio. Amina.
Nitaziagiza baraka zikufuate.
Hey. Amina. Yes, asante Baba kwa neno.
Sema amen yenye nguvu kabisa.
Amina.